Kwa zaidi ya saa 5, maafisa wa polisi wakiongozwa na mshirikishi wa Bonde la Ufa George Natembeya walizuru vituo vya magari ya umma.
Leo tunatembea kuangalia.
Lakini kero kubwa kwa maafisa hawa ilikuwa bado wenyeji hawajafuata maagizo hayo.
Hakuna discipline, hata watu hawana habari kama kuna ugonjwa, maisha yao inaendelea kama kawaida. Unapata watu tano wote wanang'ang'ania sabuni moja, ananawa mkono, lakini uso ya huyu, uso na ya huyu na ya huyu imeguzana.
Hoteli nazo hazikusazwa, kwani sasa wengi wao wamelazimika kuuza vyakula vyao kupitia mitandao. Vibanda vya kuuza chakula vikifungwa kuanzia leo na wenyeji kuhimizwa wasalie nyumbani.
Hiyo inaitwa kusacrifice. Utakuja hapa utapata chakula, maana tunafunga hizi vitu yote, utakula wapi? Utakuwa na pesa na kuna chakula, ndio utaona kama utakula hiyo pesa.
Gavana wa kaunti ya Nakuru Lee Kinyanjui alikutana na kamati maalum ya kushughulikia dharura na kukiri kuwa changamoto kubwa ni msongamano wa watu sokoni na pia katika vituo vya mabasi, serikali ikitafuta mbinu za kubadili hali hii.
In Nakuru, we'll come up with about 4 different sites where we can redistribute these traders. We are thinking of areas like Shabab, for example, areas like Free Area, areas like Afra Stadium, among others, where we can distribute these trading activities.
Kufikia sasa, serikali ya kaunti ya Nakuru inasema kuwa hakuna kisa chochote cha mshukiwa wa virusi vya corona katika chumba maalum cha kuwatenga wagonjwa katika hospitali ya Nakuru. Marian Nyambura, runinga ya Citizen, kaunti ya Nakuru.